Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ifuatayo taarifa habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Gordon Gondwe. Tunaanza na habari za kitaifa. Maelfu ya wakazi wa Karatu wamejitokeza kumpokea mbunge wao anayemaliza muda wake Dr. Wilbrod Slaa ambaye amechukua rasmi fomu ya kugombea urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwanahabari wetu Fosaro anaripoti.
Dr. Slaa ambaye amesindikizwa na viongozi wa kitaifa akiwemo mwenyekiti wa chama hicho taifa Bwana Freeman Mbowe, wabunge wa chama hicho na viongozi wa mkoa wa Arusha. Akizungumza na wakazi hao, Dr. Slaa amesema maendeleo hayawezi kupatikana wala utawala bora bila kuwa na viongozi makini na wasiokuwa wa binafsi.
Uongozi unaangalia maslahi yake peke yake. Taifa linaanza kubaguliwa na watu wanabaguana. Mfano wa ubaguzi wa Watanzania leo umeenea kila mahali. Nenda hospitali una hela, matibabu ya maana hutayapata. Uongo ni kweli? Kama huna hela huwezi kupeleka mtoto wako kwenye shule bora, utaishia shule za kata. Kama huna hela, hata maji leo huwezi kuyapata. Haya yote ni kichocheo cha kusema kwamba nchi hii inahitaji kiongozi ambaye anaweza kuwavusha akawapeleka watu hawa kutoka kwenye matumaini yaliyopotea kwenda kwenye matumaini mapya. Chadema ni tumaini jipya.
Naye mwenyekiti wa chama hicho Bwana Freeman Mbowe amesema wamefanya uamuzi huo baada ya kufanya utafiti na kubaini kuwa Dr. Slaa anakubalika kwa wananchi na ana uwezo wa kuongoza nchi na kuwaondoa wasiwasi wananchi kuwa watakuwa wamempoteza mbunge na kwamba bahati mbaya asipokuwa rais atakuwa spika wa bunge baada ya kupata wabunge wengi bungeni.
Tunakwenda kushinda urais, wala hatuendi kubabaisha. Tunakwenda kupigana usiku na mchana, tunakwenda kupigana kwa hoja, tunakwenda kuwaunganisha Watanzania wa makabila yote. Hakika lazima sasa tumalize msiba wa Tanzania kupita kwa Dr. Wilbrod Peter Slaa.
Nikiripoti kutoka Karatu mkoani Arusha, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Wananchi wa eneo la Kitunda, eneo la Machimbo, wamevamia ofisi za afisa mtendaji wa kata ya Kitunda wakishinikiza kubomolewa kwa ukuta uliojengwa na kuziba njia na hivyo kusababisha wananchi hao kukosa njia ya kupita. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Akizungumza nje ya ofisi hiyo, wananchi hao wamesema jambo hilo wameshalifikisha katika ngazi husika, lakini hakuna kinachofanyika zaidi ya uongozi wa baraza la kata kuzungusha zungusha bila kutoa maamuzi.
Kuna tatizo limejitokeza kwa mwananchi wangu pale jirani katika ubalozi wa pili, ambapo kuna bwana mmoja anaitwa Deus Okuku amefunga njia ya wananchi pasipokuwa na idhini yoyote, na ameamua kujenga hapo kwa sababu isiyokuwa ya lazima au haijulikani ni kitu gani kimempa pawa kufanya hivyo. Sasa wananchi walipokuja kutoa malalamiko, nilipomwendea kwenda kumuuliza akanitukana. Sasa baada ya kunitukana nikaona kwamba mimi kama kiongozi hakuna njia nyingine, lazima niende kwa kiongozi wa juu.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata hiyo Bwana Renato Siluhungu amekiri kupokea kero hizo.
Na kama unavyojua haya ni maeneo ambayo hayajapimwa, kwa hiyo yana namna ya kuyashughulikia, kwa sababu ni maeneo kila mtu amemuuzia mtu mwingine. Kwa hiyo mipaka wanaijua wao waliouziana pamoja na mashahidi wao, tofauti na maeneo yaliyokwisha kupimwa kunakuwa na hati za kiserikali ambazo zinaonyesha vipimo. Sasa kuna tatizo la uhalali wa njia, kwa sababu pia zile ni njia ambazo watu wametoa maeneo yao, si njia zilizopimwa. Sasa kunakuwa na tatizo la kujua hii njia ni ya ukubwa upi, pia ilikuwepo kwa utaratibu upi.
Hata hivyo, mkurugenzi wa manispaa Ilala Bwana Gabriel Fuime amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kuwataka wananchi hao kuwasilisha matatizo yao kwa njia ya maandishi.
Na nimedhamiria kuona kwamba tatizo tunalifikia ufumbuzi, kwa sababu haiwezekani watu waishi katika eneo halafu mtu mmoja afunge barabara, watu wengi wasipate mahali pa kupita. Si sahihi. Na kama kuna mtu katikati mtendaji ambaye hafanyi atekelezi maagizo yangu, matumaini yangu nitasimamia ili nione kwamba tunafikia mahali hatima ya jambo lenyewe.
Hawa ni wananchi ambao wamefika katika ofisi hii ambapo wanaamini ni sehemu ambapo wanaweza kupata haki zao, lakini tatizo ambalo limewaleta hapa ambalo ni la barabara limeendelea kupata ukinzani mkubwa, ambapo mpaka sasa hajajua nini ambacho kinaendelea. Nikiripoti kutoka hapa Kitunda, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Jeshi la polisi nchini limeteketeza kwa moto jumla ya silaha haramu 5262 zikiwemo silaha za kivita zilizokuwa zinatumika katika matukio mbalimbali ya uhalifu ukiwemo wa mauaji na unyang'anyi katika mikoa ya kanda ya mashariki katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Kutoka Morogoro, mwanahabari wetu Devota Minja anaripoti.
Akizungumza kabla ya kuanza kwa zoezi la uteketezaji wa silaha hizo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Luteni Kanali mstaafu Issa Machibya amesema serikali kwa kutambua madhara ya uzagaaji wa silaha haramu nchini wameanzisha kikosi kazi cha kuzuia uhalifu kwa kushirikisha wananchi kuanzia ngazi ya wilaya ili kuhakikisha amani na usalama wa raia pamoja na mali zao unakuwepo nchini.
Aidha, ushirikiano baina ya Tanzania na nchi jirani umeendelea kuimarishwa kwa kufanya operesheni za pamoja mara kwa mara kwa nia ya kudumisha na kuboresha mfumo wa kupeana taarifa dhidi ya wahalifu wanaotumia silaha.
Naye balozi wa Japani nchini Tanzania Hiroshi Nakagawa, ambaye nchi yake imewezesha kuteketeza silaha hizo, na katibu mkuu mtendaji wa shirika la Reska Dr. Francis Sang wamesema nchi ya Japani itaendelea kusaidia uteketezaji wa silaha hizo ili kuondoa uzagaaji wa silaha na kuimarisha amani katika nchi za Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu kwa lengo la kupunguza matukio ya uhalifu.
Today, I am delighted to note that about 5,000 small arms has been collected from various districts of the country for destruction. This is a great achievement for Tanzania and the region. And I would like to congratulate everyone involved for this great accomplishment.
Kwa upande wa jeshi la polisi limesema tatizo la uzagaaji wa silaha kunatokana na wimbi la wakimbizi, mipaka mirefu na wizi wa silaha kutoka kwa wamiliki, na hivyo jeshi hilo limeanza kufanya uhakiki wa silaha zinazomilikiwa na watu binafsi pamoja na makampuni na kuanza zoezi la uwekaji wa alama silaha pamoja na kutoa mafunzo maalum kwa wananchi wanaomiliki silaha.
Tukio hili la leo ni mfululizo wa matukio ambao yamekuwa yanafanyika hapa nchini wa kuteketeza silaha haramu kila mara zinapokuwa zimekamatwa kutoka mikononi mwa wahalifu ama majangili katika mbuga zetu za wanyama. Hili ni tukio la 10.
Zoezi hilo la uteketezaji wa silaha limeenda sambamba na baadhi ya mashuhuda walioathiriwa na silaha katika matukio mbalimbali.
Nilikuwa kwenye shughuli zangu pale, walitokea jamaa pale, walikuja kuvamia, nikakumbana nao. Bahati mbaya walinipiga risasi mbili, walinipiga risasi ya tumboni ambayo ni hapa, walinipiga nyuma, ilitokea mbele, alafu walinipiga risasi nyingine ya mkononi ambapo ni hapa.
Wananchi kwa nini hawakupeleka wengi waje waone hivi vitu? Yaani mtu akiona hivi hata akiona hivi ataipeleka polisi. Ndio hali halisi tunavyoshuhudia silaha ambazo zimekusanywa zaidi ya 5,000 zilizokuwa zikitumika katika matukio ya uhalifu. Kutoka uwanja wa Jamhuri, mimi ni Devota Minja, ITV.
Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza jana imemhukumu adhabu ya kifo kwa kunyongwa mkazi wa kijiji cha Nyang'olongo wilayani Misungwi Kazmil Mashauri baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumua mtoto Mariam Emmanuel ambaye alikuwa mlemavu wa ngozi na mkazi wa kijiji hicho. Kutoka Mwanza, mwanahabari wetu Emmanuel Chacha anaripoti.
Hukumu hiyo iliyochukua takriban saa moja, jaji wa mahakama hiyo Project Rugazia amesema kuwa mahakama imeridhishwa na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, hivyo kumtia hatiani mshtakiwa huyo ambaye alikuwa wa kwanza katika kesi hiyo. Hata hivyo, mahakama hiyo imemwachia huru mshtakiwa wa pili Mathias Italanga maarufu kama Mahona kutokana na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha pasipo shaka kuwa amehusika katika mauaji hayo. Jaji Rugazia amesema kuwa kulingana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, Mazingira ya mauaji hayo yalikuwa ya kusikitisha na kutisha na kuonyesha ukatili wa hali ya juu kwa binadamu. Mauaji hayo ya mtoto Mariam Emmanuel yalifanyika Juni 21 mwaka 2008 majira ya saa 10 za usiku katika kijiji cha Nyang'olongo wilayani Misungwi, ambapo muuaji alikata na kutoweka na miguu yake yote miwili na sehemu ya mbele ya ulimi wake. Emmanuel Chacha, ITV, Mwanza.
Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo, tuletea habari za biashara.